Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, karibu sana kwenye VOT ENT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Amani kwako wewe ambaye umeshaweza kusubscribe YouTube channel ya kwetu pale YouTube na umetufollow pia Instagram, Facebook pamoja na X at VOT Media. Baba Levo amedai kuwa muda wa kuanza kusikilizwa kesi yake dhidi ya Harmonize mahakamani umekaribia na somo kubwa linakuja. Baba Levo kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuchapisha pale chapisho ambalo linasomeka hivi: hatimaye safari ya mahakamani imeiva, waliokuwa wanashangilia waendelee kushangilia, ila somo kubwa linakuja. Kisha akaweka alama ya emoji ya mikono akiwa anashukuru. Baba Levo akaendelea kwa kusema, somo kubwa sana linatokea kwenye hii kesi. Wale waliosema sikupigwa vizuri ningevunjwa pua kabisa watajifunza mengi kwenye hii kesi. Naamini itakuwa njia pekee ya kuacha kumpa mtu kichwa kwenye maovu. Akaweka alama mshangao, pia akaweka emoji nne za kushukuru za mikono. Naamini itakuwa mwanzo na mwisho kijana kunyanyua mkono wake kumpiga mtu, au sio? Hayo ni machapisho ambayo ameyaandika Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni official dedication kabisa kwenda kwa Harmonize ambaye aliweza kumpiga Baba Levo na kuweza kumtoa supu ama aliweza kumtoa damu. Wiki kadhaa tu zimeshaweza kusepa pale mjini DSM Dar es Salaam Nyamwezini, ambapo katika klabu moja walikutana Harmonize na Baba Levo katika mchezo wa kamari ambao ulikuwa ukiendelea katika klabu hii hapo hivi. Na unaweza kuambiwa kwamba Harmonize katika kamari hii hapo hivi aliweza kuweka shilingi milioni 10, au sio? Sasa baada ya kuweka ile milioni 10, wajomba waliweza kumpuna, waliweza kumla ile milioni 10. Sasa katika harakati hizo hapo hivi Baba Levo alikuwa na mzoom tu Harmonize kwenye moja na mbili, au sio? Akafanikiwa kumuona Harmonize ameweza kuliwa ile hela. Na jambo hilo hapo hivi lilikuwa ni kichekesho sana kwa Baba Levo, aliweza kufurahia kwa Makonde huyu hapo hivi kuweza kuliwa hii hapo hivi hela. Mbali na hivyo pia Makonde huyo ilimchukiza sana. Kwa nini kwamba achekwe na Baba Levo? Umeona? Kwa hiyo iliweza kumuingia kwenye akili, iliweza kumwasili kihisia zaidi. Harmonize akachukia bana, ndo kikawa chanzo kikubwa cha kuweza kumpelekea moto Baba Levo. Baada ya hapo pia watu waliokuwepo pale hivi waliweza kuachanisha na nini, lakini unaambiwa pia video ziliweza kuchukuliwa pale na Baba Levo tayari anazo, umeona, kama uthibitisho. Moja kwa moja usiku ule baada ya kuweza kuisha, Baba Levo aliweza kwenda pale kituo kimoja cha polisi ambacho kinapatikana pale mjini, akaweza kutoa taarifa na kupewa arabi ya kuweza kumkamata Makonde huyu hapo hivi. Katikati hapa hivi tuliona mambo yamekuwa kimya, lakini sasa usiku wa jana au usiku wa kuamkia leo, Baba Levo tayari ameshaweza kusema mwanetu anaenda kusomewa mashtaka ya kwake. Hivyo una maoni gani? Tuambie hapo chini kuhusiana na habari hii hapa ambayo inawahusu Baba Levo pamoja na Harmonize. Unaweza ukamuita Jeshi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Unaweza ukalike, ukacomment, ukashare. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel ya kwetu, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi kweli.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.